Asante sana. Baada ya kusikia wimbo huo, hatuna lingine ila kuwa ni wenye kuanza mafundisho yetu ya siku ya leo. Leo Mungu ameona ni vizuri tuweze kurudi katika viwanja hivi baada ya kuwa na mzunguko wa mji wa Migori. Pale Migori tumekuwa na siku 10 pale na tukawasili jana na tukawa na mkutano pale town, na leo tukawatangazia watu ya kwamba tutakuwa na juma nzima. Tutakuwa na juma nzima la mkutano hapa, na tutajaribu tuwezavyo kuwaita walimu wanaotegemewa na imani ya Kiislamu, hata kama watapatikana Mombasa, afadhali tuchangane, alafu tuwalete hawa walimu wanaoendelea kuwadanganya watu mahali ambapo hakuna walimu wa Kikristo. Tuwalete hapa hapa, tuonyeshe uongo wao hadharani, ili wale ambao wamedanganyika kwa sababu ya ujanja wanaotumia waweze kuepukana na moto wa jehanamu ambao unawakodolea macho. Kwa hivyo hapa tutakuwa na mafundisho kuanzia leo mpaka siku ya Jumamosi tutakuwa hapa, na kama mvua itakuwa inanyesha masaa ya jioni, itabidi tuwe tunaanza masaa ya mchana. Tutazungumza na wenzangu, alafu tutaona ni masaa gani ambayo inafaa, maana mvua ni wa Mungu na sisi ni wa Mungu. Lazima tutumie akili ambazo Mungu ametupa, tukose kupigana na wakati mvua inanyesha, maana pia mvua inahitajika. Tuwezi kulaumu mvua, maana mvua ni baraka kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo kama mvua itakuwa inanyesha masaa ya jioni, tutakuwa tunaanza mafundisho masaa ya mchana, na tunaangazia sana ama tunalenga kuanza kufanya kitu kinaitwa majadiliano, mjadala.
Natengeneza ile waya. Uone ile waya imekaa vibaya, ilale chini yote.
Tufanye kitu ambacho kinaitwa majadiliano. Majadiliano ni njia ya kipekee sana ya kuhubiri, ingawa si wengi ambao wanapenda njia hiyo. Wengi wanahepa wakidai ya kwamba majadiliano ni mabishano. Wengine wanajificha kwenye msitu wa uongo, ati Mungu amekataza watu wasije wakabishana kwa neno lake. Huo ni uongo, wala hakuna andiko kama hilo kwa Biblia. Mungu anapenda mjadala sana, na ndio naona Yesu alifanya mjadala na shetani, maandiko maandiko. Yesu akamshinda shetani. Baada ya kumtolea maandiko akamwambia, nenda zako shetani, maana imeandikwa. Kwa hivyo ukitaka kuonyesha uongo ulio thabiti, ulio hadharani, lazima ukubali kujadiliana na hao waongo. Ukiwaachilia wahubiri uongo wao bila kuulizwa swali, utafikiri wanasema kweli, maana wanahubiri alafu hawataki maswali. Hiyo sio mahubiri. Hata Yesu wakati alikuwa anafundisha alikuwa anawaambia watu wenye maswali wamuulize, na Yesu hakukataa kujibu. Yesu alikuwa anajibu kila swali ambalo anaulizwa. Kwa hivyo kama kuna njia nzuri ya kuwafundisha watu ni njia ya majadiliano. Mtu aongee kile ambacho anachokiamini, asupport na maandiko, hapo ndio utajua waongo. Lakini ukiwaachilia tu, hata wao tu ni kuongea kuongea, hakuna kuulizwa swali, do utapata wewe umewafuata waongo bila wewe kujua, ukidhani ni wa kweli. Maana wao Wanataka uongo wao ukuwe ni ukweli, wasije wakaulizwa swali. Lakini Mungu anataka majadiliano, lakini majadiliano yenye kusema kweli. Nadhani Biblia yako, hiyo simu yako iko na Bible kabla zingine zijakuja. Naomba unisaidie Timotheo wa kwanza 2:1. Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa kwanza.
Inasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi. Basi Mungu anataka maombi yataagulie, sala, maombi yataagulie kabla ya mambo yote. Kwa hivyo wacha tuombe, alafu tuweke kitu kinaitwa introduction. Alafu nitawapea mwalimu mmoja anaitwa Jafari Masawe. Huyu ni mwalimu ametoka katika nchi ya Tanzania. Mungu amembariki Nigeria, amembariki Nigeria ambayo inahitajika kwa wakati wetu huu, ambaye haikubariki na wengi ambao wanapenda uongo. Sasa basi wacha tuombe. Baba na Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa sababu ya mvua ambao umetubariki nayo, na tunakushukuru kwa sababu umetupa afya bure. Umeona ni vizuri tuweze kuwa hai kwa sababu ya neema zako. Asante kwa kutuchagua tuweze kupeleka ujumbe huu ambao unahusiana na ufalme wako. Tunapotumika tunaomba utubariki pamoja na wanaosikiliza, na maandiko ambayo tutakuwa tunayasoma yaweze kuwa yanaeleweka masikioni mwa wasikilizaji, ili tuweze kufika katika njia moja uliyotuwekea ambayo itatufikisha kwako. Jina lako litukuzwe kwa sababu utakuwa pamoja nasi, na ni kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Haya, kwa hivyo kitu ya kwanza ni kila mtu ajue ya kwamba hakuna ukweli mbili. Ukweli ni moja, na kama ukweli ni moja, basi kuna waongo. Maana kama tungekuwa na ukweli moja, tungekuwa na kanisa moja, one church. Kwa sababu kuna ukweli moja, basi kanisa ni moja. Swali sasa, kwa nini makanisa ni mengi? Kwa nini dini ni nyingi? Kwa sababu kuna waongo wengi. Hiyo ndio jibu. Maana kama watu wote wangekubali ukweli, hakuna mchungaji ambaye angezuiliwa kuhubiri kanisa yoyote. Lakini saa hii wachungaji wana jina, kila mchungaji na jina la kanisa lake. Huyu ni mchungaji wa SDA, huyu ni mchungaji wa Kingdom Seekers, huyu ni mchungaji wa Catholic, huyu hivi hivi hivi. Ukimwambia huyu kama saa hii, hii ni kanisa ya Kingdom Seekers hii, wako opposite na SDA ndio hii. Sasa ukitaka kujua hawa wawili hawaelewani, ambia hawa wachungaji wakahubiri kule, uone kama watakubaliwa. Ama uambie yule mchungaji yule mchungaji wa Kingdom Seekers, mwambie akuje ahubiri huku, ndio utaona vile atatolewa mbio. Hapo ndio utajua kuna waongo wako, na ukitaka kuwajua utawajua ukisoma Biblia bure, kuangalia vile wamevaa, vile wamejenga kanisa yao, hutawajua ni waongo wezi. Lazima uwachunguze kupitia kwa Biblia. Hapa kuna kanisa Na hapa chini kuna msikiti. Sasa thubutu sasa mwambie imamu aje ahubiri hapa, atatolewa bio. Mchungaji aende akahubiri kwa msikiti, atatolewa bio. Na ukiwauliza watakwambia wanaabudu Mungu moja. Sasa wanaabuduje Mungu moja ambao hawaelewani namna anavyoabudiwa? Unaona hapo kuna shida. Sasa kile ambaye watu wanahitajika wajue, kanisa yako weka kwa mfuko, kanisa yako weka kwa mfuko, dini yako weka kwa mfuko. Kama wewe una uwezo wa kuwakonvince watu kuhusu imani ulio nayo ni ya kweli, thibitisha kimaandiko. Imani ni nini? Kwa mfano, mimi ninapoelezea imani yangu mimi, kwanza mimi ni Mwadventista Msabato, hiyo siwezi nikaficha. Hiyo ni ID inanitambulisha mimi ni nani. Sasa nikijificha nitakuwa mnafiki, nitakuwa kuna kitu kingine ninatafuta, si kuhubiri. Utavichaje wewe? Kwa nini usijifiche kabila yako? Hey, ama leo uende Tanzania ufiche wewe si Mkenya, labda uwe mnafiki ama mkora. Lakini ukiwa wewe ni mtu ambaye ni genuine, tambulisha kile unachokiamini na waachilie watu wa kuchallenge kama wana uwezo. Hiyo ni kitambulisho yangu ya kwanza. Na nina imani ya kwamba kuna Mungu mmoja tu anayeitwa Baba. Siamini kuna Mungu mmoja anaitwa Baba, Mwana na Roho. Huo ni uongo. Hakuna Mungu kama huyo. Kama unaweza ukanichallenge ya kwamba Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho, utakuja wazi wazi, usijifiche. Kwa nini ufiche imani yako wakati unaamini? Mimi ninaweza nikathibitisha huyo Mungu namwamini anaitwa Baba, haitwi Baba, Mwana na Roho, anaitwa God the Father, ambaye ana mwanawe anaitwa Yesu, tena ako na Roho wake. Huyo ndiye Mungu ambaye nitawahubiria habari zake. Huyo mwingine ambaye mmeletewa makanisani wa kipagani anaitwa Baba, Mwana na Roho. Huyo anaitwa Pagan God. Huyo alikuwa huko Babeli, ile ya Nebukadneza, ile ya Nimrodi. Ametolewa huko, ndio saa hii ameingizwa kanisani. Yaani Mungu mmoja ako na vichwa tatu, kichwa moja hapa, kingine hapa, kingine hapa. Mwili ana moja, ana vichwa tatu. Wewe hata ukitumia akili zenye unakula nazo ugali, huyo ni Mungu kweli? Hata Mungu mmoja ambaye ana vichwa tatu, anakaa kwenye kiti moja, lakini wako watatu. Inaingia kwa akili. Mungu kama huyo mimi siamini, na niko tayari kuelezea Mungu ambaye namuhubiria kwa ujasiri bila kuogopa. Kitu kingine ni ya kwamba naamini ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka na akaenda mbinguni na atakuja tena, atarudi tena, na atakaporudi hata kanyanga hapa. Wale watakuwa wanaenda na yeye watampata huko mawinguni, watapaa na wataenda mbinguni kwa miaka 1000. Baada ya miaka 1000 watateremka wakiwa ndani ya Jerusalem. Jerusalem ikija haitakuja leo, ati Yesu akuje kesho aje na Jerusalem. No, atakuja kwanza auwe wenye dhambi, dunia ibaki haina mtu, dunia itabaki shetani tu anazunguka duniani peke yake, wengine wote wamededi, wameuawa. Wale ambao ni watakatifu wameenda mbinguni. Hiyo ndio naamini mimi. Wale ambao ni akina Seventh Day, Mauti Sayuni, na wengine wanajiita mashahidi wa Yehova, wanaamini ya kwamba hapa hapa hii ndio tutakaa, hakuna mahali tunaenda. Sasa watu kama hao lazima tuwe na mjadala nao, maana tunahitilafiana kile tunaamini. Kwa hivyo kulingana na imani ambayo naamini, nikiwa mhubiri lazima niwalinganishie watu imani hiyo, na nisije nikawakandamiza. Kama nimeongea uongo, basi Unakuja una challenge. Mungu ameweka mikakati gani? Wakati tunapofanya hiyo mikakati gani ambayo Mungu ameweka? Maana Mungu alijua watu watagawanyika makanisa, watu watagawanyika madini. Mungu alijua. Sasa kwa sababu Mungu alijua, aliweka sheria gani? Timotheo wa pili 2:14. Hiyo ndio sheria imewekwa, lakini si kukandamiza watu. Ati unachukua mtu bunduki unamwambia amini hivi, kama hutaamini hivi, matisho ya nini sasa? Unanilazimisha niamini kile wewe unaamini. Ati unanichukulia bunduki. Ati usipoamini hii nitafunga hii. Funga. Soma andiko.
Inasema wakumbushe mambo hayo,
Hey. Uwakumbushe mambo hayo.
ukiwaonya machoni pa Mungu
Kwanza ni onyo, ukiwaonya machoni pa Mungu
wasiwe na mashindano ya maneno
wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida.
ambayo haina faida, bali huharibu wasikiao.
Kile ambayo inafanya inawaharibu wale wanaosikiliza. Sasa saa hii tukianza kuambiana Yesu anakuja, Yesu hata maneno tupu inawaharibu wanaosikia. Kama unataka kuwasaidia watu na mnataka kuongea mambo ya Mungu, mnaongea kupitia nini? 18:28 Matendo. 18:28 Matendo ya Mitume. Soma andiko. Na ukiona wewe unaogopa kutangaza kile unachokiamini, usiulizwe swali, afadhali ukaacha tu. Hiyo ni imani gani sasa? Imani yenye unaogopa kueleza ya nini? Wachana nayo hiyo, uwezani nayo. Ni wakati mwingine nasomea Waislamu vitabu vyao viko hapa, wanasema umetutukana na nimesoma kwa vitabu vyao. Sasa kama kitabu chako kinakutukana, si uache hiyo imani. Unakaa nini hapo na kitabu chako kinakutukana? Leo Biblia isomwe initukana, nibaki hapo, sinaachana nayo, ikae kinitukana kila siku kila siku, ya nini? Imani usiyoweza kutetea, wachana nayo. Soma andiko.
Kwa maana aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa
Hey. Huyo ameandikwa kwa Biblia, tena ameandikwa aliwashinda. Kwani mwenye alishida? Kwani walikuwa wanafanyaje? Wanashindana. Huyu akashida, walishindana, huyu akashida. Alishidia kwa choo ama mbele ya watu? Soma.
mbele ya watu wote,
Aliwashida mbele ya watu wote.
akionyesha kwa maneno ya maandiko ya kuwa Yesu ni Kristo.
Twende. Kumbe kuna watu walikuwa wanasema Yesu sio, wakashindwa.
Sio Kristo.
Na mwenye alitumia nini?
Yesu ni Kristo. Maandiko
Mwenye alitumia maandiko akawashida mbele ya watu, akionyesha Yesu ni Kristo. Si udhubutu leo useme Yesu si Kristo, tuone kama utashida. Hata leo tutakushinda tu, maana maandiko yako wazi, Yesu ni Kristo. Kwa hivyo huyo hakuogopa Wayahudi, aliwaliganishia. Kwanza hawa, hebu nipe 9:20 Matendo, walikuwa wanaingia kule walimo, walikuwa wanaingia mpaka ndani ya sinagogi. Saa hii siwaambie wachungaji waende kwa msikiti uone kama watakanyanga. Wachungaji tuko nao leo ni waoga, ni tumbo tu, kazi yao ni zaka na sadaka. Kuna lingine? Soma andiko.
inasema mara akamhubiri Yesu katika masinagogi
Hey. Akamhubiri Yesu ndani ya masinagogi.
kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
Ni nani? Na huko kwenye masinagogi ukitaja tu Yesu ni mwana wa Mungu, wanararua nguo kwa vile umekufuru. Alafu unaingia huko kuambia Yesu ni mwana wa Mungu. Na ukisoma sana unapata katika Matendo ya Mitume 18 mstari wa 7. Ama nisomee 18:18 hiyo hiyo Matendo ya Mitume. Utapata ya kwamba 18 17:8.
17:8 inasema hivi katika 17:8,
Ndio. Ndio.
wakafedhehesha ule mkutano wa wakubwa.
Matendo ya Mitume 17:8.
18 17:8 ndio hiyo
Hey, na 18:8.
18:8 inasema hivi katika 18:8, na Krispo mkuu wa sinagogi
Ndio. Hey, na Krispo mkuu wa sinagogi, unaona, akamwamini Bwana.
akamwamini Bwana pamoja na nyumba yake yote.
Kihoja, alilinganishiwa kihoja, si kulazimishwa amini hii, amini hii, hii amini ati na bunduki. Hiyo si imani, hiyo ni imani ya shetani. Shetani ndiye anakandamiza. Tunalazimisha watu waamini kile unachoamini wewe. Huna hoja, lakini unataka utulazimishe. Kwa hivyo sisi hatulazimishi mtu, tutamfundisha. Baada ya kufundisha hatukatai. Hata ukitaka mikrofoni hii tutakupa wewe, ukae hapa ututoe makosa, tu challenge. Nimefundisha hivi, hii ni uongo, hii ni uongo, hii ni utusaidie. Lakini ukinyamaza na unapinga, sasa unapinga nini? Na unanyamaza, umekimya. Kwa hiyo hapa kama vile niliwaambia, maana ona tena kuna kuja manyunyu, ingawa leo hatutatoka toka kirahisi rahisi, labda inyeshe kubwa ya mawe. Hatutakuwa toka kirahisi rahisi. Sasa kile ambacho nawahakikishia, kwa wiki moja tuko hapa, kila mada inafundishwa. Baada ya hiyo mada kufundishwa, kama umekataana nayo, ukiwa wewe ni mnafiki utanyamaza, wewe ni mnafiki. Kama unakataana na kile ambacho tutakifundisha na uendelee kunyamaza, nakwambia wewe ni mnafiki. Kama wewe si mnafiki, tutakapofundisha na haujakubaliana, kuja mzima mzima, kalia kwa kiti, uliza swali, ama useme naomba mnipe microphone pia mimi nifundishe na nyinyi mniulize swali, tutakupa microphone yetu. Hii si ya udikteta. Hii microphone tutapea mtu yoyote, uwe wewe ni mpagani, uwe wewe ni Muislamu, uwe wewe ni nani, maadamu unaendana kinyume na kile ambacho tunafundisha, tutakupa. Baada ya kumaliza tu kuongea, ujiandae, kwa maana maswali itakufuata. Kwa hivyo hiyo ndio sababu tunafanya kazi hii, na hii kazi tutaiacha tukiingia kaburini. Kivyovyote kile, hakuna mtu atanyamazisha hii, na sauti ya Mungu hainyamazishwi na mwanadamu wa kufa. Kama ingekuwa inanyamazishwa, ingenyamazishwa wakati Yohana alikatwa kichwa, ingenyamazishwa wakati walimpiga Stefano kwa mawe, lakini hainyamazishwi, bado inaendelea. Sasa nani atanyamazisha sauti ya Mungu? Hakuna. Kwa hivyo naomba niweze kumpa mgeni, maana mimi nimeongea sana hapa, nimewafundisha mambo mengi. Sikilizeni naye huyu mgeni analipi, huyu mgeni naye analipi, anaweza akawaelezea. Karibu sana ndugu yangu Masawe.
Asante, barikiwe. Nakuru, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tupungiane mkono kidogo. Bila shaka na naona hata kwa macho yangu jinsi gani mnavyomfuatilia Mwalimu Ndasha. Hata wakati napita hapo nimeona watu nashuka hivyo wakisema mnakuja kuhubiri, Mwalimu Ndasha yupo.
Unaona haiko kwa level, siwezi weka hivi sawa.
Nimejua ni mapenzi gani watu wa Nakuru wanaye kwa mwalimu.
Hivi. Alafu
Ingawa tuna kamanyunyu kidogo kaneema, lakini maadamu tuko stendi na wengine wapo kwenye gari, naamini tutasikilizana, na baadaye Mungu akipenda tutaweka hata hapa projector kwa ajili ya watu kupata mafundisho kwa njia ya sinema, ili tuonyeshe mambo makubwa ambayo yamefichwa katika madhehebu ya kidini, mambo ambayo huwezi kuyapata hapo kanisani kwako au popote pale ambapo wewe unaabudu.
imekataa. Sasa ikae. Shikilia tena ya pesa. Itanyesha bana. Hii mvua itanyesha. Hii mvua itanyesha.
Maana ulimwengu wa leo umegubikwa na mambo mengi sana.
Ah, si mvua. Tukuje kwanza.
Watu wengi leo wanatafuta pesa kwa njia mbalimbali, na wamegundua kwamba njia rahisi ya kujipatia mapato ni njia ya kanisa au njia ya msikiti. Sasa ili wakupate, lazima watengeneze fundisho la kukufanya ubabaike au usisimke, alafu wachukue hela yako. Ndio maana siku hizi unawekewa kama mziki kidogo, unakatika, unacheza, unalukaluka. Unajua mziki waga unaingia kwenye cerebrum, hauna gaodi cerebrum. Ndio maana hata ukiwa kwenye gari, hata kama kuna mziki ambao haupendi, ukipigwa utashangaa hata wewe mwenyewe unauimba ndani kwa ndani, au unakuwa Unajirudia katika mindset yako. Kwa hiyo mziki pia ni mbinu kidogo ya kukutetemesha ucheze ufurahie, lakini baada ya hapo wanakuambia umebarikiwa, utapata mke, utapata mume, utapata gari, lakini hawakuambii maneno matakatifu ya Mungu. Mwalimu, msomaji upo?
Niko
Hebu nipe Petro wa pili sura ya Petro wa pili sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Nisomee hapo.
Petro wa pili sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa tatu inasema, lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu,
Ndiyo. Naam. Sikia vizuri, kuliondokea manabii wa uongo kati ya wale watu kama vile kwenu, yani sisi hapa Nakuru,
kama vile kwenu kutakavyokuwako walimu wa uongo
kutavyokuwako walimu wa uongo.
watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza,
Sikia vizuri, watakaoingiza uzushi, uelevu wa kupoteza. Unajua, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3, Biblia inasema kwamba nyoka alikuwa ni mwelevu kuliko wanyama wote, akiwa akimwakilisha shetani, na akamrubuni Hawa, na alimrubuni Hawa kwa maandiko. Mungu aliwaambia kwamba msile tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya, lakini nyoka, yani Ibilisi kwa umbo la nyoka, akawaambia kwamba eti hivi alivyosema Mungu. Kwa hiyo shetani anatumia maandiko kwa uelevu kupindisha ile kweli. Kwa hiyo Petro anatuambia kwetu pia kutakuwa na walimu wa uongo, manabii wa uongo ambao wataingiza kwa uelevu uzushi wa kupoteza, wa kupoteza. Endelea mtumishi.
wakimkana hata Bwana aliyewanunua,
Wakimkana hata Bwana aliyewanunua,
wakijiletea uharibifu usiokawia.
wakijiletea uharibifu usiokawia.
Na wengi watafuata ufisadi wao,
Hapo ndo pagumu sana. Na wengi watapata nini?
uharibifu wao.
Ufisadi, ufisadi wao. Wengi, wengi, wengi watafata ufisadi, yaani mafundisho mabaya. Na moja ya fundisho ambalo wengi leo linawaangamiza, ambalo limeingizwa kwa uelevu, ni uzushi wa kupoteza, ni fundisho la Trinity. Yako mengi sana. Leo nitaongelea fundisho la Trinity, au kwa Kiswahili fundisho la utatu. Petro anasema kwamba hao walimu wa uongo au manabii wa uongo watamkana hata Bwana aliyewanunua. Wanamkanaje? Yuda 1:4, somea hapo.
Kitabu ni cha Yuda 1:4.
Ndiyo.
Biblia inasema hivi katika Yuda 1:4
Kama una karatasi yako, chukua na kalamu yako, andika mafungu ili ukajisomee mwenyewe.
inasema, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Inasemaje? Kwa maana, sikia vizuri, Petro ametuambia kuna watu watakuja kwa uelevu, yani walimu wa uongo na manabii wa uongo, kwa uelevu wakiingiza uzushi wa kupoteza. Si kwamba wanaingiza hapa kwenye stendi ya magari, wanaingia makanisani. Hebu soma.
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii.
Hebu anza moja.
Yuda
1:4.
1:4 nasema, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Anza hapo. Kwa maana, sikia, kuna watu ambao wamejiingiza kwa siri,
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii,
watu ambao wameandikiwa hukumu na Mungu ni makafiri.
makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa
Kwa nini?
ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mwenyezi
Endelea. Na nani?
na Bwana wetu Yesu Kristo.
Haleluya. Kwa Petro anatuambia hawa walimu wa welevu watamkana Bwana aliyewanunua. Kwa kumkana Bwana ni kumkana Mungu mmoja na kumkana Bwana wetu Yesu Kristo. Na wanakanaje? Wanakana kupitia fundisho la utatu au Trinity.
Hili fundisho litawapeleka watu wengi kubaya, kwa maana ni fundisho ambalo halina wokovu wala halipatikani katika Biblia, maana linamkana Mungu wa peke yake na Bwana wetu Yesu Kristo. Hili fundisho la Trinity, hata mwalimu amegusia kidogo hapa, linasema Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Yaani ukitoa nafsi moja ya Baba au ya Mwana haumpati Mungu. Kwa hiyo Mungu anakamilishwa kwa nafsi tatu. Hilo ndio fundisho la Trinity, halipo katika maandiko matakatifu. Kwa hilo fundisho linamkana Mungu mmoja aliye peke yake. Ndio maana leo makanisa hawataki hilo fundisho liojiwe, na ukitaka kujua ni hilo fundisho ni fursa ambayo haitakiwi kuhojiwa, na kuambia nenda pale hilo kanisa au hila hapa la SDA, nenda kaseme utatu sio maandiko matakatifu, na kuhakikishia hivi utafutwa ushirika. Na hilo fundisho ndiyo msingi wa pili wa kanisa hili, na ndiyo msingi wa kwanza wa kanisa la Roman Catholic. Wengine wanajisikia vibaya kusema makanisa. Hata Yesu alisema. Je, nikwambie, nisomee Luka 13:31. Sikia Yesu anavyoongelea wale wote ambao hawataki ukweli. Nisomee.
13:31, kitabu ni cha Luka.
Ndiyo.
Biblia inasema hivi katika fungu la 31, saa ile ile Mafarisayo kadha wa kadha walimwendea
Naam. Saa ile ile hao Mafarisayo walikuwa ni viongozi wa dini, wakamwendea Yesu wakamwambiaje?
wakamwambia, toka hapa uende mahali pengine, kwa sababu Herodi anataka kukuua.
Toka hapa uende mahali pengine. Herode anataka kukuua. Kwa nini? Subiri kidogo, subiri kidogo. Herode alikuwa hapendi ukweli, akikemewa yeye anapata jazba. Kwa hiyo akataka kumuua Yesu. Sasa viongozi wa dini wakamwambia Yesu, toka hapa, bwana mkubwa Herode anataka kukuua. Yesu akamjibuje? Akamwambia, naam,
Akamwambia, nendeni mkamwambie yule mbweha,
nendeni mkamwambie yule mbweha.
tazama leo na kesho natoa pepo na kuponya wagonjwa.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mmesikia habari hiyo Nakuru? Wale wote ambao wanakana au wanaupinga ukweli, Yesu aliwaita mbweha. Nini? Mbweha. Na kuna wachungaji hivyo hivyo ambao hawapendi ukweli, hawapendi ukweli. Wao kazi yao wakiojiwa kwa maswali wanakasirika, wanaweka vita, wao na kufuta ushirika. Mwalimu kasema hapa, imani ambayo haiojiwi si imani ya Mungu. Hata Yesu aliojiwa, Yesu aliojiwa, Yohana Mbatizaji aliojiwa, aliambiwa wewe ni Kristo au ni nani? Na akawajibu. Kwa hiyo ukiona pasta wako, askofu wako, ukimwoji masuala ya maandiko anatoroka au anakukemea, ujue huyo ni mbweha kama Herode. Na maandiko yamewapa cheo. Nisomee Isaya 56 mstari wa 10. Maandiko yamewapa cheo hao wachungaji. Nisomee
6.
10.
56:10, kitabu ni cha Isaya.
Ndiyo, na kuendelea.
Biblia inasema walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa walio bubu,
Inasemaje? Walinzi wake ni vipofu, wote pia wana maarifa. Sikia, wote ni nini?
ni mbwa walio bubu,
Ni mbwa walio bubu. Kina nani hao? Endelea.
hawawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi.
Hawawezi kulia, huota ndoto, ulala. Ndiyo, naam.
Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na haonao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno.
Mbwa hao wanachoyo sana. Ndiyo. Hao ni wachungaji wasioweza kufahamu nini?
Neno.
Neno. Kwa hiyo mchungaji ambaye anatoroka, hataki kuhojiwa, afahamu neno au zehebu, maandiko yamempa cheo.
Hicho cheo ni mbwa aliye nini?
Aliye bubu.
Bubu au mbwa asiyebweka. Unajua hata nyumbani ukifuga mbwa alafu abweki, si mkali, huyo mbwa utamtaka?
Hapana.
Watu wanafuga mbwa ili awe mlinzi, na wachungaji Mungu amewaweka ili wawe walinzi. Hebu nisomee Matendo 20 na mstari wa 28 hapo kuendelea.
20:28.
Inasemaje?
Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka nyinyi kuwa waangalizi ndani yake,
Jitunzeni nafsi zenu, kuwa waangalizi ndani yake,
mpate kulilisha kanisa lake Mungu
mpate kulilisha kanisa lake Mungu.
alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kazi ya mwalimu, kazi ya mchungaji, askofu ni kulisha kanisa lake Mungu.
Amen.
Kwa hiyo wanafunzi kama nyinyi mna haki ya kuja kufundishwa, maana mwanafunzi anafundishwa kisha anauliza nini? Maswali. Lakini makanisa ya leo hayataki, yameweka misingi ya imani, kanuni ambazo hazipasi kuhojiwa, na moja ya msingi huo ni utatu. Huo utatu tena Waroma anawapenda. Waroma wanakuambia kabisa fundisho la utatu si la kibiblia bali ni dogma. Ukisikia maana ya dogma ni fundisho ambalo halina maelekezo ya kibiblia. Wanakubali tu, ila wao wamelichukua kama msingi wa kanisa, na makanisa yote yakafuata, yote yote yakafuata. Lakini Biblia haina fundisho la utatu. Na nakwambia habari njema, unaweza ukafikiri fundisho la utatu kwamba ni la kawaida, litakupoteza. Maana linakunyima wokovu na linamkana Mungu wa pekee na linamkana Yesu mwana wa Mungu mwokozi wetu aliyetukomboa. Na kuna wengine walimu wanajifanya hawaamini utatu, wanasema kwamba Yesu ndiye Mungu Baba. Yaani hao ndio wakana wampinga Kristo ambao wanamkana Baba na Mwana. Nisomee kitabu kile cha Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 22 mpaka 23.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili,
Inasemaje? 22
sura ya pili 22.
na 23 kwenye kuandika.
Inasema hivi katika sura ya pili 22 hadi 23.
Inasemaje? Naam.
Biblia inasema hivi: ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo?
Ni nani aliye mwongo? Naam. Yesu ni Kristo.
Huyo ndiye mpinga Kristo.
Huyo ndiye mpinga Kristo.
Yeye amkanaye Baba na Mwana, kila amkanaye Mwana anaye Baba.
Yeye amkanaye Baba na Mwana. Kila amkanaye Mwana anaye Baba.
Amkirie Mwana anaye Baba pia.
Ndiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mpinga Kristo anakana Yesu si mwana wa Mungu.
Amen.
Na leo ni wajanja. Petro amesema wanaingiza uelevu, upotevu kwa uelevu zaidi. Kwa hiyo wanakuambia kwamba Mungu kuna mmoja ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Unajua hapa Mwana yupo, lakini wakishakwambia kwamba Baba na Mwana na Roho ndio Mungu mmoja, hapo hakuna Baba, hakuna nani? Mwana. Hakuna. Hakuna. Na wote wana umri sawa, yaani Baba na Mwana wote wana umri huu mmoja, na wote wako sawa. Hivi ushasikia wapi Baba na Mwana wanakuwa sawa? Lakini Yesu hicho kitu amekikataa katika maandiko. Nisomee kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ya 14:28. Utatu unasema Baba na Mwana wote wako sawa, wote wana umri sawa, hakuna wa mwanzo wala wa mwisho, wote wako pamoja milele na milele. Yaani ndio huyo huyo mmoja, Mungu mmoja. Nisomee 14:28.
18:28.
14:28 Yohana
14:28 Inasema hivi katika 14:28, mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia naenda zangu,
inasemaje? Ndiyo mlisikia kwamba endelea.
tena naja kwenu. Kama mngelinipenda mungelifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba.
Kama mngelinipenda mngelifurahi, kwa sababu mimi Yesu naenda kwa Baba.
Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Ndiyo, ndiyo, Baba ni mkuu kuliko mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini utatu, nenda kawaambie pale kwamba kanisa lolote lile hapo hilo hilo, kawaambie hivi, Baba ni mkuu kuliko Yesu.
Amen.
Na kuambia utaamsha mjadala hapo ambao uje kuona na mtamaliza vizuri, lakini maandiko yako clear, Baba ni mkuu kuliko Yesu. Na Baba ni nani? 2:10 Malaki.
2:10.
Ndiyo,
Katika 2:10 kitabu ni cha Malaki.
ndiyo.
Biblia inasema hivi katika 2:10 kwa wale wanaosoma na kuandika. Je, sisi sote hatuna baba mmoja?
Je, sisi hatuna baba mmoja?
Mungu aliyetuumba siye umoja tu?
Mungu aliyetuumba si mmoja tu?
Basi mbona kila umoja wetu anampenda ndugu yake?
Basi nini
Mambo ya hiana.
yaiana? Yaani leo ukienda kanisani ukasema Mungu ni mmoja tu aliye Baba, hao ndugu hao wa Kristo watakutenda mambo ya hiana. Hata mwalimu wangu hapa anatendwa mambo ya hiana kwa sababu tu kasema Mungu ni mmoja tu ambaye ni Baba. Lakini ni usumbufu, kelele kelele nyingi nyingi, umeasi ni nini. Lakini nakupa habari njema, bora ushtumiwe na wanadamu, lakini usije kushtumiwa na Mwenyezi Mungu. Bora uangukie kwenye hukumu ya mwanadamu, lakini usije ukaangukia katika hukumu ya Mwenyezi Mungu. Utapata tabu sana, utapata tabu sana. Kwa Mungu mmoja aliyetuumba ni Baba, na hiyo ndiyo msingi na agano kuu la Biblia Takatifu. 6:4 Kumbukumbu la Torati.
6:4.
Ndiyo
Inasema hivi katika 6:4 kitabu ni cha Taurati.
inasemaje? Naam,
Nimefika mahali hapo.
inasemaje mwalimu?
6:4 nasema, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako
Sikiza e Nakuru, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako.
kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Ndiyo, naam, naam, yatosha. Hiyo ndiyo shema, yaani msingi wa agano la Mungu, msingi wa agano la Biblia. Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja tu, mmoja tu. Na hilo fundisho Yesu alilirudia na kulikazia ili kuonyesha kwamba ni msingi na agano la Mungu na watu wake. Agano la Mungu na watu wake. Mwalimu, nipe Marko 12 mstari wa 29.
12:29 kitabu ni cha Marko.
Ndiyo. Naam.
Biblia inasema hivi katika 12:29 inasema Yesu akamjibu.
Inasemaje? Ndiyo. Yesu akamjibu, anza mstari wa 28.
Inasema na mojawapo wa waandishi akafika
Inasemaje? Mmoja wapo wa mwandishi akafika.
akawasikia
Ndiyo.
wakisemezana naye, akatambua ya kuwa wamemjibu vema.
Endelea. Ndiyo. Wamemjibu vema.
Wakamuuliza.
Basi ngoja tutaendelea baadaye kidogo. Ngoja turekebishe spika hapa zisiloe na maji, tutaendelea. Basi Mungu awabariki, tutaendelea vizuri tu.